Mke wangu, nisamehe, nisamehe.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Hii ndoto itakuwa ina au mume wangu atakuwa gani?
Itakuwa ina maana gani? Au mume wangu atakuwa amepatwa na tatizo gani?
Mbona sielewi ndoto?
Mbona sielewi.
Nilimchoma kisu kwa mikono.
Kisu kwa mikono.
Mganga, nimekuja kutoa shukrani zangu.
Sema kijana.
Nashukuru sana, umenisaidia, mambo yangu yanaenda vizuri kabisa.
Nilijua mganga Makanyaga hajawahi kufeli.
Ah, makweli nimeamini wewe Makanyaga.
Lakini sikia kijana, kuna vitu viwili itabidi uvilete hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Kitu cha kwanza, inabidi ulete udongo ambao umezunguka banda lako la biashara.
Ndio. Sawa sawa. Hilo halina shida.
Ila kitu cha pili, inabidi ulete maji.
Ndio. Maji haya ya kawaida.
Maji ambayo unatumia kudeki.
Ah, yale nitakayodekia pale ofisini.
Ndio.
Sawa sawa, hilo halina shida. Hilo halina shida. Hiyo ni lini?
Inabidi ulete kesho.
Kesho. Sawa sawa, nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo mganga wangu. Nakukubali sana.
Kwa mganga Makanyaga.
Ah!
Unavyoona watu wote ambao wanamiliki hela ni kazi ya mganga Makanyaga.
La, kweli mimi nimeamini. Saizi moyo wangu una furaha. Yaani nina furaha. Unajua hadi wanawake walioniacha saizi wananipenda.
Kiufupi, sio wao tu, na kuna wanawake ambao watakuja kukutongoza leo jioni saa 11.
Ndio ndio. Sawa sawa. Alafu mganga, unajua mimi kuna baadhi ya ndugu zangu nilikuwa sielewani nao kabisa. Walikuwa hata nikiwapigia simu hawapokei. Unaona? Hata kunitafuta hata salamu tu. Yaani muda mwingine nawapigia simu yani salamu tu, lakini dai ilikuwa shida sana. Lakini sasa wananitafuta. Hadi ndugu wengine ambao nilikuwa hata siwajui mtaalamu ananitafuta saa hizi.
Kwenye masuala ya pesa hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Ndio. Sawa sawa. Kweli nimeona. Muda mfupi tu nimeona.
Utaona mengi sana kijana wangu.
Sidhani baada ya miaka miwili nitakuwaje.
Sio miaka miwili, zungumzie miezi miwili ijayo.
Unaniambia kweli?
Utakuwa ni tajiri mkubwa sana ambaye utashangaza kijiji chote.
Safi sana. Safi sana.
Lakini kijana, sikia, hauruhusiwi kuoa wala kuvaa nguo nzuri.
Ndio. Sasa nitaishije bila mke mganga?
Kwenye pesa hakuna kinachoshindikana, au wanawake pita nao tu. Na ukioa mali zako zote zitayeyuka. Na kingine, unayepaswa kumsaidia haitakiwi zidi 10,000. Unanielewa?
Mfano na mimi na wadogo zangu wanasoma na wananitegemea, sasa itakuwaje?
Nimeshakwambia pesa ina masharti yake. Ukimsaidia mtu isizidi shilingi 10,000. Ukizidisha hapo utakuwa umevunja masharti.
Kwa nilivyoteseka na shida niliyoipata, mimi nakubaliana na masharti.
Jitahidi kijana wangu, Usije ukavunja masharti.
Na mimi nakuahidi, sitaki nivunje masharti. Nataka pesa iongezeke, niwe mtu mzito.
Sio uwe mtu mzito, umeshakuwa mtu mzito tayari.
Rafiki yangu, unajua kuna kipindi mtu unaweza ukapitia kwenye vipindi vigumu ambavyo huwezi kujua wapi unakosea.
Shida ni nini rafiki yangu?
Nadhani unajua rafiki yangu, kipindi hiki ambacho mke wangu amepata ajali, kiukweli nilitumia muda mwingi sana kumwangalia mke wangu, hali ambayo ilipelekea siendi kazini. Lakini kilichokuja kutokea rafiki yangu,
Kimetokea nini ndugu yangu?
leo nimeenda kazini, bosi ananiambia sina kazi, na maana nimefukuzwa kazi rafiki yangu.
Ndio maana mimi huwa sipendi kuajiriwa ndugu yangu, sababu najua mabosi wengi huwa hawakuthamini endapo ukiwa na matatizo kama hivyo. Una matatizo hawakuthamini, wanakupenda ukiwa mzima, lakini usikate tamaa.
Lakini kinachonisikitisha rafiki yangu, kipindi mke wangu anapata ajali, taarifa wanayo ofisini.
Narudia tena ndugu yangu, ndio maana unaona mimi sipendi kuajiriwa. Huwa najua matatizo ya mabosi.
Nakupongeza sana rafiki yangu.
Ndugu yangu, usikate tamaa. Wewe ni mtoto wa kiume, endelea kupambana, kila kitu kitakaa sawa. Kazi ziko nyingi, sio kufukuzwa wewe kazi ndio mwisho wa maisha yako. Hapana, wewe ni mwanaume, bado unaendelea kupambana, bado una nguvu.
Ila rafiki yangu, pale mimi niliishi nao kama ndugu. Ina maana ilikuwa shida zangu, shida zao. Walikuwa wanajua nilikuwa naishi kama familia. Wale wameshindwa kunisaidia leo hii nilivyokuwa na matatizo. Wewe unafikiri ni nani atanisaidia mimi rafiki yangu?
Sambogo, kwa nini ujulizi? Kwa nini mimi nimekataa kuajiriwa? Nimeamua kufanya kazi zangu mwenyewe binafsi,
Nakupongeza sana rafiki yangu. Sana. Yaani katika watu ambao waliangalia mbali kwenye maisha yao, pamoja na wewe rafiki yangu, nakupongeza sana.
na mimi naamini hujafeli. Wamekupa nguvu ya kuendelea kupambana.
Sioni matumaini yangu, kwa sababu wale ndo watu ambao mimi niliishi nao, ilikuwa wanajua matatizo yangu yako wapi, shida zangu ziko wapi. Wewe unafikiri ni nani? Kama tu mtu ambaye mimi nilikuwa nasaidiana naye kwa kila kitu ameshindwa kunisaidia leo hii rafiki yangu.
Wewe ni mtoto wa kiume, usikate tamaa, endelea kupambana.
Sawa rafiki yangu,
Sawa.
Mume wangu, usichelewe kurudi. Si unajua tangu jana mchana sijatia kitu chochote tumboni.
wala usijali mke wangu, narudi muda si mrefu. Pia natambua kwamba una njaa. Wacha niende dukani kwa Bonge nikakope unga nusu tuje kula mke wangu.
Hebu subiri mume wangu. Chunga wasije wakakuiba huko magengeni.
Mke wangu, aniibe nani? Kama ni safari ya train basi wewe ni Kigoma mwisho wa reli. Nakupenda sana mke wangu. Sawa basi, ngoja niwahi afu nirudi mapema.
Fika.
Shoga yangu nakuchukulia kitu. Dada alikuwa ananipigia simu imekata, sijui hata alikuwa ananiambia nini. Sina salio wala SMS.
Atakupigia shoga yangu. Yeye si ndo mwenye shida? Hata usijali.
Naona udugu wangu leo umeamua kuja kunitembelea. Vipi shemeji yangu?
Shemeji yako mzima, ila sijafika kupoteza muda shoga yangu. Kilichonileta hapa ni pesa yangu.
Kwanza niendelee naomba unisamehe sana rafiki yangu. Na naomba uendelee kutuvumilia. Kwa sababu mimi na mume wangu hatuko vizuri kifedha bado.
Unaniambia hali yako ya kifedha. Maisha yako na pesa yangu havihusiani kabisa. Sijui kama umenielewa. Pesa yangu na miezi 3. Afu leo nimekuja kwako unaniambia niendelee kuvumilia. Wewe kuweza?
Hadija rafiki yangu, ndio maana nimekuomba. Nafikiri wewe mwenyewe unajua jinsi gani ambavyo nimepata matatizo na mume wangu kabla sijapata ajali.
Mwenzangu, mimi siwezi. Mwenyewe na matatizo vile vile. Hii simu naenda kuuza, nitafidia pesa yangu. Sijui kama umenielewa eh?
Oh, Mr. Sambogo, karibu.
Asante, niambia Mr. Bonge.
Bwana fresh, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, kidogo tu hivyo hivyo.
Kivipi?
Sasa Mr. Bonge, mimi nina shida ndugu yangu.
Ndio, karibu. Shida gani?
Naomba uniazime maharage na unga nusu.
Kumbuka Mr. Sambogo nakudai hela yangu kutoka muda mrefu.
Natambua, lakini leo jioni nakuahidi nitakuletea hela yako yote na ya leo.
Aisee jamangu, yani kwa kweli bwana wewe, hilo swala kidogo itakuwa ngumu. Unaona? Mimi bwana hapo nachokupa baadaye nitafilisika, afu baadaye mnaanza kuongea mitaani, ah, Mr. Bonge anaonga, sijui nini. Bwana hili swala mimi kwangu halipo. Kwa hiyo bwana mimi naomba angalie ustaarabu wa mbele.
Lakini Mr. Bonge, tambua mimi na mke wangu pale, alafu hajatia kitu chochote toka asubuhi. Naomba unisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Sawa. Kwa hiyo bwana mimi kama nilivyosema, yani mimi kukopesha nijaze deni juu ya deni ili kwangu swala halipo.
Sawa Mr. Bonge.
Haya bwana poa, mimi nakutakia kazi njema.
Dada, kiukweli napitia kipindi kigumu sana kwa sababu kama unavyojua kazi nimefukuzwa, ina maana nipo tu kama nilivyo.
Sambongo ndugu yangu, nilishakwambia kwa mapema wewe mwanamke akufai. Ona sasa. Amekuletea nuksi na umefeli kimaisha.
Dada, hivi ni lini nitamheshimu mke wangu? Mbona sioni tatizo lake? Matatizo siku zote yapo tu, kwa sababu Mungu ndo anayaleta.
Wewe hujui tu mdogo wangu, ile familia ina nuksi. Umesha kumuona dada yake hata siku moja pale ameletewa posa? Wewe jiulizi tu.
Lakini dada, mimi sikuja hapa kwa ajili msimange mke wangu. Nilikuja ili unisaidie kiasi cha pesa, na kama inashindikana kunisaidia basi wacha mimi niondoke.
Ah bwana, nenda mwana kwenda bwana. Lakini utakuja kukumbuka ipo siku. Yakikutokea tena huko utakuja tena hapa. Ole wako.
Pole sana mume wangu. Najua haya ni mapito tu ambayo Mwenyezi Mungu anatupitisha. Naamini ipo siku atatuwashia nuru na maisha yetu yatakuwa mazuri.
Asante mke wangu kwa maneno yako mazuri, lakini najiuliza ni wapi nimemkosea Mungu wangu mimi mpaka ananipitisha kwenye mitihani mizito kama hii.
Mume wangu, sasa wewe ukiongea maneno kama hayo mimi inakuwaje? Sikia mume wangu, hupaswi kumkufuru Mungu kwa staili hiyo kiasi kwamba unaona anakuonea. Kinachotakiwa kufanya ni kuomba dua tu. Naamini Mwenyezi Mungu atatujalia na maisha yetu yatakuwa mazuri mume wangu. Sasa mume wangu, ngoja mimi niende kwa dada nikajaribu kuongea naye, huenda anaweza akatupa chochote, tukaja tukafanya maarifa hapa tukapika tukala.
Mke wangu, naomba simu nimpigie Kibaya.
Mume wangu, unajua Hadija amefika, amechukua simu, ameniachia laini.
Ina maana Hadija ameshindwa kuendelea kutuvumilia?
Usijali mume wangu, ndio imeshatokea, hatuna budi. Hebu ngoja mimi niende kwa dada. Dada, kiukweli mimi na mume wangu siku hizi tuna maisha magumu sana. Yaani huwezi amini, sijatia kitu chochote mdomoni tangu jana mchana.
Pole sana mdogo wangu, unatakiwa kuwa mvumilivu kwa mumeo. Usije kuona watu wanazeeka kwenye ndoa zao ukajua wote wana raha. Na hizi kuta za majumba zinaficha mengi sana. Shukuru wewe unakosa kula, kuna wengine wanapigwa kila itwapo leo, lakini bado wanaishi kwenye ndoa zao. Uvumilivu ndio silaha kwenye maisha yako, umenielewa?
Nimekuelewa sana dada, na kila siku nitaendelea kuukumbuka usia wako.
Sawa mdogo wangu, si unakumbuka mume wako alijitoa sana kipindi kile umepatwa matatizo. Hivyo nawe inatakiwa kuonyesha upendo katika kipindi hichi kigumu ambacho mume wako anapitia. Na imani Mungu yupo na atasimama tena. Ngoja nikuchotea unga na mchele pamoja na maharage nikusaidie ndani ya siku mbili tatu.
Asante dada.
Huu unga, maharage na huu mchele vyakusaidia hata siku mbili.
Vikakusaidia hata siku mbili mbele.
Asante sana dada yangu.
Usijali mdogo wangu, wewe ni familia yangu, siwezi nikuacha udhalilike. Hali ya kuwa nina uwezo wa kukusaidia. Usisite muda wowote utakapokuwa na shida. Kama ninacho nitawapa.
Asante sana dada yangu. Basi acha mimi ngoja nikapike. Nataka niende nikampikie tule.
Hata usijali. Na kwa siku nyingine ukiona tatizo lolote, shida yoyote, usiogope kuniambia. Nitakusaidia sababu wewe ni familia yangu.
Dada, ndio maana nakupenda.
Haya, karibu tena.
Huyu mwanamke umwache. Wewe mwanamke, hivi ni lini utatoka kwenye maisha ya kakangu?
Wifi, huo sio uungwana. Yaani umefika tu bila hata salamu.
Ungwana unaujua wewe? Yaani kwanza toka mjuane kakangu, hamjawahi kufanikiwa chochote kile. Wakati kakangu mara ya kwanza anaanza maisha alikuwa vizuri tu, hata mwenyewe nikifika alikuwa ananisaidia. Lakini toka uingie wewe kwenye maisha yake, unamletea nuksi na amefeli kimaisha, anaombaomba tu kwenye mitaa. Uoni?
Wifi, ina maana mimi nimemfanya kaka yako awe ombaomba?
Unauliza nini? Unauliza jibu au? Unataka nikujibu? Wewe wapi wewe? Vipi kwani?
Wifi, ni maneno gani hayo unaongea? Hivi umesahau kuwa kabla hujafa hujaumbika wifi? Na matatizo ameumbiwa binadamu. Ni Mungu pekee ndo anayepanga, sio mimi.
Hebu kwanza nicheke kwanza mwenzenu. Hivyo mwanamke unajielewa kweli wewe? Ninachokiongea mimi hapa ukielewi au ukijua hujui maana yake au nikutafsirie uelewe? Nimekwambia vipi? Toka uingie kwenye maisha ya kakangu umekuwa nuksi na chanzo ya matatizo ya kakangu mimi. Aeleweki, hana maisha ya ovyo ovyo, anachokivaa kieleweki. Mimi ndo nafanya nini kumhangaikia kakaangu? Lakini sasa wewe unachokifanya hapa ni kumfaisha tu kakaangu. Acha kumzingizia Mungu. Alafu watu wote, yani Mungu angalia watu wote akugee wewe wote matatizo. Wewe mkoa nani hasa? Sasa sikiliza, nitahakikisha wewe na kakangu unaachana. Labda sio mimi. Upo na siwezi kukubali wewe endelee kudumu na kakaangu. Yaani yule mwanamke gani yule? Ah, mimi simtaki kabisa. Nuksi tu.
Dada, nimechoka mwenzio. Maisha nayoishi ya tabu, manyanyaso, kula yetu yenyewe ya shida, lakini dada yake kila siku ananidhalilisha, ananitukana, anasema mimi ndo namharibia mdogo wake, namfanya mdogo wake awe ombaomba. Mimi bora nidai tu taraka nirudi nikae na wewe dada yangu, nimechoka dada.
Pole sana. Alafu tambua yule ni mume wako wewe. Hao wengine ni mawifi tu. Umeelewa? Kwa hiyo usikate tamaa hicho kizembe hivyo. Simama imara mwenyewe. Hauna msaada mwingine zaidi ya kujisimamia imara mwenyewe. Na utambue wewe aliyekupenda ni mume wako. Unajua changamoto za mawifi, lazima waongee, wataongea watakavyo, lakini simama wewe ambaye wewe ndio ulilizika kuwa na yule.
Lakini dada, nimechoka. Thamani yangu iko wapi dada? Kila siku manyanyaso, ananisema, ananitukana, ananidhalilisha. Bora tu nije nikae na wewe dada yangu, nimechoka mwezi.
Hapana, sio kuchoka kihivyo Diana. Umenielewa? Inatakiwa uvumilivu. Inatakiwa uwe na busara. Alafu kumbuke wewe mume wako jinsi alivyokusaidia kipindi kile unaumwa. Kwa nini wewe usimpambanie saa hizi? Wewe jaribu kuvumilia. Pole mdogo wangu. Itakaa sawa tu. Umenielewa? Pole sana. Haya ni maisha. Umeelewa? Uvumilivu ndio unaotakiwa.
Sawa dada, nimekuelewa.
Pole.
Maisha ni maisha magumu sana. Maisha yangu, maisha yangu ni magumu.
Kibaya.
Ah, Bwana Sambogo.
Ndio Mr. Kibaya.
Ah, niambie ndugu yangu.
Salama ndugu yangu.
Vipi, mbona leo asubuhi sana ndugu yangu? Shida nini?
Nimefika ndugu yangu, tuzungumze kidogo.
Hebu njoo ukae kwanza hapo ndugu yangu. Ah, si unajua asubuhi ndugu yangu. Hapo ndio nimeamka tu. Fika kufanya fanya kwanza usafi hapo, si unajua vijana wenyewe. Vipi lakini ndugu yangu?
Salama tu ndugu yangu.
Ushemeji jambo?
Hajambo.
Vipi, mbona leo mapema sana asubuhi sana?
Nyumbani kuko salama, lakini toka mke wangu apate ajali, kiukweli nilikuwa busy sana kumwangalia mke wangu. Hiyo hali ilipelekea mpaka nikafukuzwa kazini. Na sasa hivi nakosa hata hela ya kujikimu pale nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwenye ofisi zako uniajiri hata kwenye ofisi moja nami nipate hela ndugu yangu.
Hapana, wewe mimi ni ndugu yangu. Mimi siwezi kukuajiri wewe, wewe ni ndugu yangu. Mimi nitakusaidia. Sawa, sawa ndugu yangu.
Sawa rafiki yangu, mimi nitashukuru sana kama utanisaidia. Nitashukuru sana kiukweli.
Hapa mimi na kitu kidogo hiki hapa. Hii hapa kidogo inaweza kusaidia wale ndugu yangu. Sawa.
Rafiki yangu nashukuru sana.
Ndugu yangu, wewe sio wa kunipigia mimi magoti.
Ese.
Wewe sio wa kunipigia mimi magoti.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mungu akubariki sana.
Usipate shida ndugu yangu, sawa?
Sawa, poa.
Pamoja.
Mume wangu kipenzi.
Asante mke wangu. Alhamdulillah. Pole kwa upweke mke wangu.
Asante. Vipi mume wangu, ulifanikiwa kukutana naye?
Nashukuru nimefanikiwa kukutana naye na kwa taarifa za kufurahisha ameniambia kesho asubuhi niende ili anipeleke sehemu nikaanze kazi mke wangu.
Asante Mungu wangu kwa kusikiliza dua zangu na maombi yetu ambayo tulikuwa tunayaomba, mume wangu amepata kazi. Lakini nini mume wangu ujue? Ukianza kazi, yani unatakiwa ufanye kazi kwa bidii kweli kweli. Si unajua maisha yetu yalivyo magumu.
Usijali mke wangu. Ila nina njaa. Hebu chukua hela hii kwanza kanunue mahitaji kwanza, usunge ugali.
Sawa. Nakuja.
Sawa baby.
Diana, habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Poa.
Samahani Diana, na maongezi kidogo na wewe. Naomba niazime hata dakika mbili tu. Diana, kwanza samahani kwa kukupotezea muda wako. Unajua katika kijiji hiki sijawahi kumwona mwanamke mzuri kama wewe kiukweli. Na katika tembea zangu zote ni wewe ndo mwanamke ambaye umeutawala moyo wangu na umeuteka. Nisikupotezee muda sana. Diana, kiukweli mimi nakupenda na nahitaji nikutoe katika hali hiyo uliokuwa nayo, nikurudishe katika hali ya ujana. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Wewe sio kuwa na mwanaume kama yule, mwanaume ambaye hajui thamani yako. Unatakiwa uwe na watu kama sisi ili upate kufurahia raha ya maisha. Sasa mbona unaondoka kabla sijamaliza maongezi? Diana, mimi nakupenda, nahitaji nikubadilishe kutoka katika huo muonekano uliokuwa nao. Nahitaji nikufanye uwe msichana, urudi katika usichana wako. Eh? Hebu kubali kuwa na mimi ili mradi upate raha za maisha, Diana.
Sikia wewe mwanaume uliokosa haya, Mwanaume huna hata mshipa wa aibu. Sikia nikwambie jambo moja. Mimi na mume wangu tunapendana sana. Hakuna mtu wa kututenganisha zaidi ya Mwenyezi Mungu pekee. Hivyo unaweza ukazunguka kwenye hiki kijiji ukatafuta mwanamke wa taipu yako. Umenielewa? Ng'ombe mmoja wewe.
Diana, hebu nisikilize basi. Nisikilize. Eh?
Sikia, siku nyingine ukirudia tena kuongea ongea porojo zako hizi kumsema mume wangu vibaya, nitakufanya kitu kibaya. Yaani nikushangaze mpaka huo mdomo wako ubaki wazi. Umenielewa eh? Alafu sijamaliza. Ukiniona tena napita kwenye umta, napita pita hivi, usisubutu kunisimamisha na kuongea hizo ngonjera zako. Pumbavu wewe.
Diana. Acha kuchezea na bahati ya mtende kuota baharini. Mimi nakupenda Diana, eh? Mtoto mzuri kweli, ila ndio hivyo.
Shem, habari yako Shem?
Sasa mambo.
Salama. Hivi Shem, kweli umeshindwa kutuvumilia na ukaamua kuchukua simu kisa shilingi 10,000?
Eti shemu, hivi kweli umeshinda kutuvumilia mpaka nimechukua simu kisa 10,000? Hivi unajielewa kweli wewe? Hiyo 10,000 unaona ndogo eh? Kama ni ndogo kwa nini usinipatie hela yangu? Alafu mimi sikukukopesha wewe, nilimkopesha mkeo. Nimeshamalizana naye. Kuna lingine?
Ila Shem, mimi sikukuuliza kwa nia mbaya. Tambua wewe na mke wangu ni mashoga wa muda mrefu sana na mmekuwa kama ndugu. Sio vizuri ulivyomfanyia.
Hey. Kwenye pesa yangu sina undugu wala urafiki. Alafu usinipotezee muda. Usije ukanitia nuksi bure huko niendako nikashindwa kupata hela.
Sawa, ila tambua pesa sio kila kitu. Ni bora ya utu kuliko kitu.
Nakupenda sana bwana.
Ujue mimi ndo nakupenda zaidi yako.
Ukiachana na ugumu wa maisha tuliokuwa nayo.
Unajua kwenye maisha cha kwanza ni amani. Kisha kuwa na amani kwenye maisha yako, alafu mimi nishapata malkia tena. Nakupenda. Sasa mke wangu, ngoja niwahi kwa sababu ninakoelekea ni mbali.
Sawa mume wangu, mimi nikutakie kila la heri, lakini ukumbuke nyuma umemwacha mtu, usije ukatamani wanawake wengine huko.
Usijali mke wangu, wewe pekee tu ndio uliokuwepo kwenye moyo wangu.
Njoo ndugu yangu, njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo ukae hapa. Weka begi chini, weka begi chini hapa. Siogope. Hapa upo kwenye kibweta cha pesa mwanangu. Kuwa na amani.
Kibaya, uliniambia unaenda kunipa kazi. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kazi hapa.
Ndugu yangu, hapa ndio kwenye mafanikio. Mimi unavyoniona maisha yangu yote yametokea hapa. Maisha yangu yote pesa mimi nimpatie hapa.
Ila hukuniambia kama unanileta sehemu hii.
Kuwa na amani, pesa unapata. Umeshafika hapa, kiharibiki chochote kile.
Karibuni sana.
Sawa sawa. Ndugu yangu.
Naona kijanangu umekuja na mgeni.
Ndio, ndio. Ndio, ndio mkuu.
Aikikikukilinge mwe, aikikikukilinge, aikikikukilinge, apala maokoto. Aikikikukilinge mwe, aikikikukilinge, aikikikukilinge mwe, apala maokoto. Kijana,
Nimekuja na mgeni wangu hapa. Ana matatizo kama yangu. Tafadhali naomba msaidie.
mbona kama hayuko tayari huyu kijana?
Hapana mganga, niko tayari.
Uko sawa.
Sawa, inavyoonesha kivuli chako kimezikwa kwenye kaburi la mtoto mdogo. Inatakiwa uzikwe, ukae kwenye kaburi kwa muda wa siku 7. Baada ya hapo utakuwa tayari.
Mganga, sijaelewa unamaanisha nizikwe, una maana gani?
Inatakiwa uzikwe ukiwa hai.
Mganga, siko tayari. Siko tayari mganga, siko tayari.
Ndugu yangu, tunatafuta pesa ndugu yangu.
Hapana, mimi sitaweza. Siko tayari.
Wewe unasema uko tayari? Hebu tulia bwana.
Unavyosikia pesa, pesa inabidi uihangaikie sana.
Njoo kwanza, njoo, njoo.
Mimi siko tayari. Mimi siko tayari.
Njoo kwanza. Ndugu yangu, unataka pesa? Mganga anakuja. Nakuja mganga. Simama kwanza, simama. Sambogo. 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 We. Sambogo, simama kwanza basi, simama. Sambogo, simama. Ah, ndugu yangu nakimbia na kupata hadi tumbo linaniuma.
Rafiki yangu sikiliza, kwa msaada ule mimi siwezi. Mimi siwezi msaada kama ule pale.
Uondokaji gani uliondoka pale sasa wewe ndugu yangu?
Rafiki yangu sikiliza. Hivi wewe unaamini kabisa pale pesa ndo inakuwa vile? Pesa inakuwa vile?
Ndugu yangu, huu ndio msaada niliokuwa nakupa mimi, ndio msaada ndio nio. Sio pesa. Pesa nakupa pesa, nakupa pesa unaenda nyumbani unaitumia, baadaye unarudi tena una pesa. Sio tu unaamka tena una hela. Nakupa hela unatumia inaisha.
Wewe unaona kile kitu cha kawaida?
Au wewe umepanga mimi kunitumia kwenye kafara zako eh? Yaani wewe unataka unitumie mimi kwenye kafara zako ili wewe uendelee kuwa tajiri.
Kwa nini unaongea hivyo ndugu yangu?
Haya.
Wakati mimi nakupa msaada.
Sikiliza rafiki yangu. Sikiliza Kibaya. Kuna msaada wa kufikiwa chini. Kuna msaada mtu unafikiwa chini ili upate pesa. Ukifikiwa chini si unakufa. Rafiki yangu, mimi nashukuru ulipanga kunisaidia na mimi kweli nimeshindwa kusaidika kwa sababu ule msaada mimi siwezi. Kwa hiyo mimi sikubali, siwezi kabisa.
Hebu tulia kwanza, kuwa mwelewa kwanza, nikuelekeze basi.
Ah.
Tulia kwanza. Sasa mbona unakuwa hivyo na wewe?
Go, mimi siwezi hiyo siwezi bwana, mimi siwezi.
Hebu kuwa kwanza mwelewa basi, nisikilize.
Nashukuru ulipanga kunisaidia, nashukuru, ila siwezi. Ah, mambo gani bwana? Kwa mtu unafikiwa chini, ndo msaada unafikiwa chini. Hichi kitu hakiwezekani. Namna gani bwana? Vitu vingine bwana mbona vina, yaani unanifanya mimi sina akili. Nifanye mimi sina akili. Maana Kibaya pesa zake ndio anazipatia kule. Ana lengo gani na mimi? Au anataka kukuza mtaji wake kupitia mimi? Kwa nini nilivyoenda kumuomba msaada akanikubalia haraka haraka na kuniahidi kunipatia kazi? Cha ajabu ananipeleka kwa mganga. Roho ya Kibaya na matendo yake wala havifanani. Haiwezekani. Yaani mimi nizikwe. Da! Nitafanya nini Sambogo mimi? Ila sawa, wacha tu nirudi. Huenda nitafanikiwa.
Hii ndoto itakuwa ina maana gani? Au mume wangu atakuwa amepatwa na tatizo gani? Mbona sielewi hii ndoto? Nimemchoma kisu mume wangu kwa mikono.
Hey. Halo. Mama.
Utazurura sana mwaka huu mpaka wote vigimbi vya miguuni kama Ziziki. Upo shoga?
Yaani shoga, mi mwanzoni nikajua ya kwamba mtu akishaolewa anaishi maisha ya furaha, lakini sio kwa shoga huyu, eli hata ya mimi ninayeishi kwetu.
Hapa yenyewe usikute ana siku mbili hajala, anatoka kuomba msaada kwa dada yake.
Hey, yaani shoga, kwa nini usidai talaka? Maana mtu mwenyewe una mume lakini kijola kimekufuba po.
Hivi nyie, ni nani kati yenu anayejua thamani ya ndoa eh? Au basi nisiwape maana watu msiojua maana, maana wahenga walisema asiyejua maana usimpe maana. Alafu kitu kingine msichokijua, yule ni mume wangu mimi Awe fukara maskini, ni wa kwangu mimi, ninampenda sana. Poleni nyie wadangaji wa mtaa Ila chungeni msije mkapata maradhi mkaribu kijiji chetu. Vipi, chai niliyowapa ni ya moto sana, mmeshindwa kuinywa? Wakati mwingine mkiona mtu amekaa kimya, sio kwamba hajui kuongea, hapana, ni vile tu nimeamua kuacha nyie muonekane washindi. Dada, mme wangu dada, sijui amepatwa na nini.
We Diana, niambie, mume wako amepata na kitu gani? Mbona unanichanganya?
Dada, huwezi amini, mme wangu tangu ameondoka nyumbani leo ana siku ya 4. Aliondoka na rafiki yake, alienda kumtafutia kazi.
Kwa hiyo imekuwaje? Hao wamepata na kitu gani?
Huwezi amini dada. Usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mbaya sana, namchoma mume wangu kisu. Sasa mimi huwa naamini ndoto ina maana.
Mdogo wangu, kwanza pole sana. Ila tambua, sio kila ndoto unayoota inaleta maana, hapana. Kuna ndoto zingine huwa hazina maana yoyote. Unaweza ukaota umeokota mahela mengi, unavyoamka asubuhi huna hata mia kununua andazi. Na hata hiyo ndoto yako uliyoota haina maana yoyote, mdogo wangu. Hapa cha msingi, wewe nenda kule kwa rafiki wa mmeo na ukamwambia akupeleke alipo mmeo, maana huenda ukawa umemisi, ndio maana umemuota.
Huenda ni sahihi dada yangu, maana sijazoea kukaa mbali na mume wangu. Acha nisipoteze muda dada yangu, ngoja niende nyumbani kabadilishe nguo afu niende kwa shemeji yangu.
Usubirie chakula mdogo wangu.
Hata nina njaa basi dada yangu. Aka.
Tangulia. Ndugu yangu.
Ndio.
Cheza sana sasa.
Sasa kama tulivyoongea bwana.
Basi wala sipate shida, sawa? Fanya hivyo ndugu yangu, au sio?
Kama tulivyo, haina shida bwana, mimi ngoja nielekee kwanza kwenye mambo mengine.
Kamsalimie shemeji bwana, au sio? Sasa shemeji. Niambie.
Safi shemeji, za kwako?
Salama uzima.
Shemeji, mimi nimekuja kuulizia vipi mume wangu anaendeleaje huko.
Mume wako yuko sawa shemeji yangu. Hata pia jana nimetoka kumuona. Na pia akaniachia maagizo, akasema kakumisi sana. Lakini pia vile vile shemeji yangu kuna hela fulani alinipa. Shemeji hata hivyo. Aliniachia hapa shemeji.
Asante sana shemeji yangu. Nimefurahi kujua kama mume wangu yuko salama, maana nilikuwa na wasiwasi naye sana.
Usipate shida shemeji yangu.
Haya, nashukuru.
Yeah. Haya.
Mimi naenda.
Haya, bye shemeji. Haya, sawa.
Shemeji.
Shemeji. Niambie shemeji yangu.
Safi za kwako.
Salama.
Yaani umguu nilikuwa nakuja ofisini kwako hapa.
Umelaleje kwanza?
Ah, salama kabisa shemeji yangu. Yaani hapa nilikuwa nakuja kwako huu mguu. Ofisini kwako.
Niambie shemeji.
Sasa shemeji yangu, mimi nilikuwa naomba unipeleke kwa mume wangu. Nataka nikamwone mume wangu, maana siku zimeenda sana. Mume wangu hajarudi nyumbani. Nataka nikapajua hapo anapofanyia kazi.
Shemeji, mbona mapema sana shemeji? Mbona mapema sana?
Shemeji, mapema kwenda kumuona mume wangu au mapema kufanyaje? Ni siku nyingi zimeenda, ujue mume wangu nimemkumbuka, nimemmisi, natamani kumuona. Nataka nikapajua hapo anapofanyia kazi. Wewe nipeleke tu ofisini kwake mimi nikapaone.
Sawa, uko sahihi shemeji, lakini ni mapema mno. Mimi unavyoona hata sijajiandaa.
Shemeji, kuna kitu gani labda ambacho unanificha eh? Anafanya kazi ya wizi kiasi kwamba mimi nikienda hivyo yani, au yule ni mume wangu mimi.
Sawa shemeji, uko sahihi. Lakini shemeji, mimi nilivyotoka huko kuna majukumu ambayo nilikuwa naenda kuyafanya huko. Na hapa tumekutana tu njiani shemeji yangu.
Shemeji, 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 yani nakuomba, naomba unipeleke kwa mume wangu tafadhali, naomba unipeleke kwa mume wangu nikamuone mume wangu eh?
Naomba nipe muda.
Shemeji, wewe nipeleke tu kwa mume wangu, mimi nitakuwa na amani. Ila ukisema tu labda sijui nini nini kila siku hivi hivi, shemeji, mimi sitakuwa na amani, yani sitatulia. Mimi kila siku nitakuwa nakuja kwako. Naomba tu leo unipeleke kwa mume wangu, yani leo mimi nataka nikamuone mume wangu. Siruhusiwi kwenda kumuona,
Hapana, simaanishi hivyo.
ila
Shemeji yangu, Kule hairuhusiwi kwenda mtoto wa kike.
Yaani hapa shemeji, mimi sikubali. Mguu wako mguu wangu, yaani nginja nginja mpaka mimi nikamwone mume wangu. Nikamwone mume wangu ndo nitalizika hivi hivi. Shemeji, mimi hapa siondoki.
Shemeji, sawa. Ila nachokomba naomba nipe muda wa masaa 2 tu nikamalize majukumu yangu kule, afu ndipo twende.
Masaa mawili tena. Yaani hayo masaa mawili ukiyatumia vizuri wewe na mimi tukaenda tu kumuona mume wangu, utakuja kuendelea na hayo majukumu yako. Shemeji, mimi leo siwezi, yani hapa siwezi kuondoka bila kwenda kumuona mume wangu. Nataka nikapajue tu hapo anapofanyia kazi mume wangu. Yaani nafsi yangu itatulia. Siko na furaha kabisa. Maana siku zimeenda sana shemeji yangu, sitakusumbua tena. Nipeleke tu nikamuone. Haya, niambie ni huku au huku?
Ni huko sawa, basi twende.
Ah, hapo sawa shemeji. Ai shemeji, hujajua tu jinsi gani mimi nilivyokuwa nimemiss mume wangu. Siku zinazidi kwenda. Hey. Nimemiss kweli yani. Hapa sasa urafiki utakuwa mzuri shemeji yangu. Nikishamwona mume wangu tu. Hey. Kila kitu kitakuwa raha.
Haina shida. Basi utaenda, lakini nilikuwa na majukumu.
Ndio hivyo. Hakuna namna. Shikamoo baba. Sijambo.
Tushafika. Maana la ulikuwa nauliza wapi wapi tusha. Nini tena? Mganga. Mganga. Mganga.
Shemeji, mbona sikuelewi eh? Huyo ni jamaa yako au? Tumekubaliana tunakuja kwa mganga au unanipeleka sehemu anayofanyia mume wangu kazi? Shemeji, sikuelewi mume wangu yuko wapi? Eh? Una uhusiano gani na huyo mganga?
Shemeji. Huyu ndo anajua mmeo alipo.
Shemeji, mbona sikuelewi wewe? Eh? Hivi unajua unanivuruga wewe. Mume wangu, ina maana mume wangu alikuwa anafanya kazi hapo kwa mganga? Shemeji, unanichanganya, sikuelewi. Niambie mume wangu yuko wapi?
Huyu ndo anajua mmeo alipo.
Hivi unaongea nini wewe?
Shemeji, sio kinachoendelea. Sio kinachoendelea na mganga wako.
Shemeji.
Ndio anakuwa anatusaidia. Sio kinachoendelea hadi dakika hii.
Shemeji, unanichanganya ujue, mimi bado sikuelewi, unanivuruga shemeji, mume wangu yuko wapi?
Mganga, amka! Amka! Amka!
Shemeji. Mume wangu yuko wapi shemeji? Mume wangu yuko wapi?
Ndio anajua alipo. Ndio anajua alipo. Ndio anajua alipo. Alipo anajua.
Mume wangu yuko wapi?
Amka!
Dawiti.
Abe.
Dawiti. Dawiti mume wangu. Dawiti mume wangu. Dawiti shemeji mume wangu.
Amefanyaje? Shem, mbona unalia? Kuna nini? Mbona mnanichanganya?
Dawiti mume wangu shemeji.
Mume wako kafanyaje?
Dawiti tuondoke shemeji, tukaongee.
Shem, mbona unalia? Shem.
Witi, tuondoke shemeji.
Kafanyaje mume wako? Nini shemu? Mbona unanichanganya? Shemu unajaje? Shemeji vipi?
Shemeji, tuambie sasa, maana ulisema unataka uje uniambie nyumbani nikiwa na ndugu zangu, niko na wifi yangu na dada yangu. Niambie mume wangu amekutwa na nini? Shemeji, ongea, ongea shemeji, mume wangu yuko wapi?
Chochote kile kibaki kilichokuta kakangu najua ni wewe.
Tulia shemeji, ongee.
Siwezi kutulia, siwezi kutulia.
Nilipenda tukutane wote hapa niweze kueleza kilichotokea. Rafiki yangu alinifuata, kaniambia ana shida na pesa. Nikaona kumpa pesa haitoshi. Kuna sehemu nilimpeleka kwa mtaalamu.
Mizimu, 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 mizimu. Ni watu gani umeniletea kwenye kilinge changu?
Samani, samani. Sikujua kwamba kwa yatatokea yote haya. Mimi alinifuata ndugu yangu, alikuwa na shida, alikuwa na matatizo kama yangu, basi alivyonielekeza na mimi nikaona nimlete.
Amekela sana mizimu.
Mimi ndugu yangu alikuwa na matatizo na alikuwa na shida, kanifuata kanielekeza kwamba mimi nina shida. Nikamwambia ina shida, twende, kuna sehemu mimi nakupeleka. Nimemleta hapa na aliniambia yuko sawa. Lakini na imani akili yake kidogo ilikuwa haiko sawa, alikuwa na msongo wa mawazo.
We kijana, umefuata nini hapa?
Mganga, mimi niko tayari.
Jana.
Anataka maokoto, anataka maokoto, anataka maokoto, mumsaidie. Anataka maokoto, anataka maokoto, anataka maokoto, mumsaidie. Wakubwa kwa mganga Makanyaga hakuna kinachoshindikana. Huyu ndo mimi ndo mganga Makanyaga. Anataka maokoto, anataka maokoto, anataka maokoto, anataka maokoto. Oya kijana, hicho kitambaa naomba badilisha hizo nguo zako uvae hichi hapa. Nisikie. Wanataka maokoto, wanataka maokoto, wanataka maokoto.
Hii mimi nitarudi nayo tu nyumbani.
Fika.
Oya wakubwa, mwoneni mwanenu anataka maokoto. Oya wakubwa, mwoneni mwanenu anataka maokoto. Nusa hiki. Vua yebo. Ingia. Kichwa weka kule. Mwoneni mwanenu anataka maokoto. Mwoneni mwanenu anataka maokoto. Anataka maokoto. Mwoneni mwanenu anataka maokoto. Sasa kijana,
Naam, naam.
kazi imeshaisha.
Sawa sawa.
Utarudi hapa baada ya siku 7.
Baada ya siku 7. Siku 7.
Ndiyo kijana, ndiyo kijana atakuwa ni tajiri bilionea.
Sawa sawa sawa. Bora afanikiwe ndugu.
Kijiji chote watamshangaa hiki.
Bora afanikiwe.
Mimi ndiyo mganga Makanyaga.
Na mimi nakupata kwa asiye kujua. Tapata.
Naomba tuondoke.
Sawa sawa.
Jitahidi, hamna kuangalia nyuma.
Hadi nitakapofika nyumbani. Ngoja nibebe. Kwa hiyo hizi nguo narudi nazo nitakapofika nafika nazo.
Hizo nguo ziweke pale,
Hapo hapo.
ziache hapo, kila kitu.
Sawa sawa. Na viatu?
Hamna kugeuka nyuma tunavyoondoka hapa, wala kuongea na yoyote.
Sawa.
Usije kugeuka nyuma.
Sawa sawa.
Wewe, namtaka kakangu.
Mume wangu jamani, dada.
Wewe.
Dada mume wangu, mume wangu. Dada mume wangu, dada mume wangu shemeji. Namtaka mume wangu jamani, mume wangu nilikuwa nampenda mimi. Mume wangu jamani.
Wipi, namtaka ndugu yangu.
Namtaka shemeji mume wangu.
Namtaka kakangu.
Mume wangu jamani, shemeji namtaka mume wangu shemeji. Namtaka mume wangu. Wifi. Namtaka mume wangu.
Sabogo we.
Mume wangu mimi.
Nilikwambia usio mwanamke. Huyu mwanamke nuksi.
Mume wangu mimi.
Hafai kabisa. Usijifanye unalia kinafiki, nikwambia nyamaza, tulia. Tulia.
Na mbaya zaidi. Mbaya zaidi leo tumeenda tumekuta mganga amekufa.
Wewe, namtaka ndugu yangu.
Wifi.
Umesikia?
Wifi sio mimi, wifi.
Na wewe Shem, namtaka ndugu yangu. Kwenye familia yetu ambapo tumezaliwa tu hao wawili tu, namtaka ndugu yangu hapa. Mmesikia nyinyi?
Wifi sio mimi, wifi sio mimi jamani, mume wangu.
Namtaka ndugu yangu.
Kinachoniumiza mimi, kinachoniumiza, mtaalamu aliniambia baada ya siku 7, baada ya siku 7 anafufuka.
Shemeji mimi, shemeji yangu mimi jamani. Shemeji yangu alikuwa mtu mzuri sana jamani. Shemeji. Bora hata angenifuata mimi ningempa chochote kitu jamani. Shemeji mimi. Shemeji.
Wifi.
Kaka, hivi unajua mganga ni mbaya sana. Hivi nani alikwambia pesa zinapatikana kwa mganga? Unajua mganga ni tapeli. Unajua mganga ni mwongo sana. Umri wako bado mdogo sana na unaweza kupata pesa tofauti na kwa mganga. Ni kwa nini usingefanya kazi zingine? Unaona mdogo wangu amekosa mume wake sasa kisa ujinga wako. Unajua mganga ni mtu mwongo sana. Vijana, acheni kwenda kwa waganga, fanyeni kazi. Utajiri haupatikaniki kwa waganga. Unaweza hata ukalima, ukavuna, ukauza mazao, ukapata utajiri.
Shemeji wewe mtu mbaya shemeji.